Yo guys bana, welcome to the full time show hapa hivi at HUBZ Media. Tunaendelea na mambo yetu ya ball. Acha tujue like mambo imeendaje, jana kumechezwa nani, leo kunachezwa nani, goat wako anacheza lini, ameweka ngapi, nani top scorer. Leo hapa hivi mimi ndo host Carlos Ayodi na niko na majamaa wangu hapo wase wa power. Majamaa wanaguza ball, unacheki vijana wako na talanta. Ukiangalia hapo kando kuna Demba na huyu Dem ni midfielder. Anagonga pale Langas FC vibaya. So like catch with us and enjoy. Nitaanzia huko, maybe waseme jina zao, waseme wana like anafuatilia timu gani na so far ni player mgani anambamba kwa hiyo World Cup.
Oh. Hiyo me, I think I'm heartbroken right now.
Why?
Pole.
Unajua tu yangu ilikuwa gani?
Ah, nilisahau.
Yeah, mbona yangu?
Congo. Lakini Congo imecheza fiti. Haifai kuwa heartbroken.
Washa travel.
Bye.
Yes, wametravel.
Ilikuwa tuseme wametravel wewe naye. Ilikuwa tuseme.
Yeah, yes wametravel but
But the team that was in my like ilikuwa tu kwa moyo ni Congo nishaenda.
ishaenda.
Tutabidi tukubali but inauma.
Unaweza switch uende timu ingine bado ya Afrika ama upande ya majuu.
No, nilikuwa nisha fall in love.
Oh, so umesema huwezi cheat timu yako.
Yeah, siwezi cheat team yangu.
But hapo kwa males where you draw the line, right?
Yeah.
Okay, utaenda kwa jina.
Okay, mi naitwa Jean. Na support Africa, na support Ivory Coast, lakini tulishaenda nyumbani kama Congo. Lakini leo goat wangu anacheza
Tutakosana jini. Tutakosana.
Aha.
Portugal all the way.
Pendu, si ndio?
Eh. Tip.
Hey. Okay, mi naitwa Maestro Anto na support hapa African support Cape Verde, tuko na game kesho. Lakini leo usiku pia tuko na big match. My goat Ronaldo anacheza leo.
Mechi kubwa.
Ah.
Mechi kubwa, anacheza na Croatia.
Unajua host hajatuambia timu yake.
Bana Buda, mimi niliwaambia from the start. Tukipanda majuu mimi ni kijana ya England. Jana uliona bao ya mzee baba Kenya pili.
Ni jana mliponea.
Ah, acha kupone, uliona bao ya Kenya pili Buda.
Nilikuwa nawapeleka.
Ken aliwabeba.
Umekuja unasikia no look passes. That was a no look goal. Jamaa anaangalia chini anaweka kidungi top corner.
Anajua mali inaenda.
Alafu ukikuja Afrika, mimi ni kijana ya Morocco. Hata kama mnasemanga sijui Arabs are racist. Mimi na you black yangu naenda na Morocco.
But Morocco have been playing a very nice game.
Ndio ukisema Arabs are racist, na unajua Algeria pia kuna game.
Yeah, Algeria kuna game.
Kesho 6 AM na Switzerland.
Ah, hapo kuna mtu anakula rahisi.
Nani?
Embolo anakula rahisi Buda.
Ai, hapana, sio rahisi. Huwezi dharau Algeria. Unajua wako na Mahrez.
Embolo ataweka pale. Unajua kuna kitu fulani niliona hizi timu za Afrika, unapata majamaa mmewin. Like mmewin game kama Congo. Congo walikuwa wamewin game, alafu wanaachilia pale mwisho.
Yeah.
Na Ivory Coast,
Imagine.
Senegal same.
Ivory Coast same.
Hata area Ivory Coast waliwekwa bao pale mwisho.
I think
Lakini sasa
But nini wana happen kwa
unajua
Senegal two goals.
teams at the end of the, yani, hapo mwisho mwisho nini nakwanga hapo mwisho mwisho by
Uje
hiyo ni quality.
the way.
Quality ndio inawabeat
I feel
Oh my God.
hapo hivyo, unaona? Because Congo walifanya all their hard work yenye waliweza fanya kwa game.
eh.
Yani like this people ungejua this people like wamewin like hii kitu wameenda nayo versus oh God.
Kwanza mi the time ya England kuna boys fulani amenitext amenitumia results. Buda mnaenda home.
Unajua tu
Sikujibu. Ilikuwa 1-0 na Congo design nini au vijana design wamekaza. Bana Wissa ndo ako pale mbele peke yake anaekewa ball chwaka.
wanaweka basi.
Na Wissa ni wazimu.
Ila anagonga Konsa mwili. Story na mi bana nimechill tu hata sikuwa na watch game.
But mi na feel like the reason mbona hizi team za Africa zinaenda home, like zinatu impress, alafu inafika mahali hapo mwisho mwisho zinatu break ni juu hatuna depth kama hao wengine.
Kama hao majamaa wengine.
Juu unapata qualities like players wetu quality wanaweza cheza tu hiyo first half na maybe hapo dakika za 60 70. Kutoka hapo tukimake changes hatuna quality. Jana England ili make changes wakaleta saa quality,
Inaharibika.
Kwanza after ile hydration break.
bao zikaingia mbili. Hebu imagine na vile Kongo ilikuwa tu
Lakini pia majamaa wanaachilia.
aisi
Majamaa
But
kuachilia
wanaachilia.
Si kuachilia, hiyo ni African mentality tu tuko nayo.
ukiangalia mi I think hata ukiangalia Kenya pia
ni mentality,
Tunafaa tu change. Ni mentality ya African.
unakumbuka ile game ya Kenya?
si quality ya players.
Kenya like Kenya ikatupatia hopes. Tukajua this time.
Tunafika World Cup.
Hiyo siku hata kuna mtu alikula hiyo siku.
Lakini uko sure si ile tu ilikuwa inatupea sahi.
Juu win alafu wachapwe penalties surely.
Ni hiyo gani
Ilikuwa
Si hiyo pesa ya rais ilikuwa inatupea sahi.
hiyo pesa?
But ukiangalia at that time like the Kenyan team ilikuwa imeshow, yani unaona yani kuna venye tu walikuwa wamejibeba at that time, the quality, everything.
Kila kitu iko.
Alafu imagine wa win the game alafu wacha pen. I think African countries we
Lakini penalties hazina mwenyewe.
si tuko na AFCON next season.
have an issue.
Next year I mean.
Hata tukienda huko kwa AFCON mbali sana. Tunaongelea penalties.
Hata wamekuwa na meeting leo.
Penalty saina mwenyewe.
For real.
Juzi ujiona Jonathan Tah. Na nimesikia by the way Arsenal wanaweza msaini na wanataka tu wase wanaweza piga ball huko juu. Kivo kwa penalty unaweka huko.
Hiyo ndio ni mbaya.
Arsenal.
Hiyo ndio ni mbaya.
Unajua Ayubu, ukicatch miaka ya Arsenal yenye imengoja hii kikombe na miaka yako ni kama tu unaishindia Miaka 2 peke
Nimewashindia tu miaka 2.
Lakini usikia Yodi.
yake.
Yes.
Like hii huyu Jonathan Tah. Sidhani kama Bayern itamwachilia.
Lakini Arsenal wanataka majamaa kama hao.
Lakini kitu ilinibamba,
Kwa nini?
Arsenal. Si wewe kwani si Gabriel alifanya kitu kama hiyo?
Kitu ilinibamba, Germany ilienda home.
Hizo ni mbwembwe tu.
Si Gabriel si ni Arsenal? Si aliweka juu. Sasa ndio Havertz pia aliuza.
Havertz aliuza. Wa
So akipata ta
Mpira udunda.
Same thing.
Inadunda ikienda hewani.
Ya watu wa Arsenal.
Chama
Ya watu wa Arsenal peke yake
Yes.
Kwani inadunda ikienda wapi?
Inadunda.
Ni sawa. So ulikuwa unasema Germany
But nilikuwa nasema hii knockout stage, like hadi hizi big teams zimeponea walai.
Zinaponea.
Ukiangalia Germany ilienda, Brazil ilikuwa ipigwe.
Ndio World Cup
Brazil kweli.
Brazil pia kidogo tu waende mtaani.
Ah, but Brazil hawaezi.
Lakini kuna kitu mimi naona. Nakumbuka kwa episode 1 ya hii podcast tulisemaje? Hizi the small teams zinaenda kushangaza wengi sana. Na ina happen by the way.
The underdogs.
The underdogs ina happen.
Paraguay.
Tulijuaje Paraguay itapita round of 32?
Canada ikafika knockout.
Canada ndio imepanda.
Ah, we Canada haiwezi kuwa underdog bwana.
Ah,
Like hawajaifika knockout.
Hawajaifika hapo.
Hawajaifika.
Watu wako na squad.
Tuli expect akina Germany wapande.
Wako na squad, yes.
Hadi USA.
Germany ndio amerudi home.
But me I think unajua the more tunaendelea, like tukifika masiku ikiishaisha, I think the more the game is becoming tough.
Ni kama ndio World Cup imeanza.
Na the more yani sasa World Cup imeanza. I think
Sasa
Mbaya.
sasa
Yes,
Mbaya.
hiyo ilikuwa ina yani like ilikuwa tu curtain raiser.
Ndio tume kick off.
For now we are now into the event, bwana.
Business.
Alafu unajua the pain delayed it's not denied.
Yeah.
Bado tu Pendo atatoa machozi.
Argentina bado
Wewe, talking of Ronaldo. Talking of Ronaldo, na sisi kama Cape Verde tuko na game kesho asubuhi.
Muna
Hiyo unaona hiyo asubuhi kuamkia saa 3 tuko na game na Argentina.
Fans, lazima tupige Argentina.
Eri jamaa amelia jana. Sasa wewe mtu wa Kongo ashalia.
Ashaenda home.
Itakuwa vibaya sana umefika pale semis.
Ayodi. Ayo, tunaenda njia moja.
Mimi na tuko njia moja.
Alafu sasa mbona unasema Kongo?
Sasa si alilia jana.
Lakini yote unajua hata mimi niko pale pa hatari sana.
Inauma gay.
Wewe uko kwa hatari.
Leo kwanza by the way.
Ivory Coast ishaenda. Netherlands home.
Timu zako zimeenda zimeenda.
Home, Van Dijk ako home.
Portugal ndio hii hatujui, lakini Portugal haiwezi disappoint.
Ndio imebaki tu nayo.
Hiyo ndio inabeba World Cup.
Buda, unajua Papa Modric.
You never know though.
Kijana anapiga outfits. Yaani na ni chwaka buda.
Fernandes thing.
Alafu kuna Gvardiol pale anazungusha na miguu zote.
Hiyo isitushue.
Ai ya buda. Leo unaona mimi hata sitaki mpigwe mingi.
Ronaldo.
Moja.
Kamoja tu. Yaani ifike dakika 79 hivi msipigwe ati nne.
Carlos ni mbaya, Carlos you are bad.
Labda ule mtu fulani anakujanga kuwatch game za Morocco, ule wa Morocco mwenye anakuja kukazia Ronaldo. Huyo akiwa labda tunaweza lose. Unajua huyo msichana ule anakuwa fan, akuja kuwatch game yote Ronaldo anacheza.
Hata bila kukaziwa.
Tuna lose.
Bado.
Hizo ni theories mko nazo.
Ni wa Morocco.
Mimi tunawashow leo itakuwa mbaya.
But hiyo World Cup imekuwa na mambo, hii World Cup imekuwa na mambo mingi.
But so ukisema them, unataka kuniambia, for example, you guys, mkienda kucheza, then like kuna mcheza hiyo nini ya home ile kwa
Acha nikushow.
Eh.
mchezanga ile kuna jina hapa imelifundo.
Lifundo.
Hiyo wewe uko mbali huko. Kuna hizi tona za hapa Langa. Unaona ile siku na mwanga uende na mama Grao.
Na unapiganga tu off.
Buda unaonyeshwanga dust. Kila boy anakung'aria, hata ule mwaje kung'aria.
Anto ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa nasema sasa ndio World Cup imeanza, si ndio? Tuko almost kufika quarters. Na ukiangalia hiyo bracket ya penye Portugal iko na Argentina, ni kama Argentina wako na an
Yeah.
Agenda.
easy way ya kufika finali.
Wako na njia rahisi.
Bana, watu wanapewa teams ngumu ngumu,
Than Portugal.
But hakuna njia rahisi, hakuna timu
hao wanapewa Cape Verde.
Sikia.
ngumu World Cup.
Imagine leo Portugal wanacheza na Croatia, si ndio?
Eh.
Imagine Portugal wamewin.
Tuna imagine.
Wamewin against
Yeah, tuna
Tuna imagine,
Croatia.
imagine tu.
tuna imagine.
Wamewin against Croatia, si ndio? On the other hand, kuna Spain inacheza leo na Austria. Hiyo najua Spain lazima watawin.
Lakini pia Austria ni wazito buda.
Watashinda. Eh.
Si ndio? But Spain wako na upper hand ya kuwin hiyo game.
Wako na hapa hand.
So imagine hiyo quarter final ni Spain na nani?
Portugal.
Spain na Portugal, si ndio?
Wow, what a game.
Aya, from there, sikia, hiyo ni bracket ya Portugal, si ndio? Spain na Portugal from quarter final.
Portugal.
So inabidi Portugal ipige Spain iende semi final.
Ingie semis.
Huko hivyo kwingine ni Morocco inacheza na nani?
Morocco jana guzana nani?
Morocco inacheza na
Morocco inacheza na timu fulani hapa hivi because France iko na Paraguay.
Ni Canada ama?
Canada.
Canada.
So imagine Morocco ikiproceed ipige Canada, si ndio?
Itapiga Canada.
France on the other hand iproceed ipige Paraguay.
Yaani kuimagine.
Obviously.
Tuna imagine.
Alafu zinapatana semi final, si ndio?
Wewe ukisikia tu mahali Portugal jua tuna imagine.
So imagine semi final itakuwa kati ya Portugal na France.
Aha.
Alafu huku hivi kwingine kwa Argentina kuna possibility sana ya semi final kati ya England na Argentina ama Brazil na Argentina.
Na Argentina.
Hiyo.
Mnasahau wapi Morocco?
Si tumesema Morocco itapatana na France quarter finals.
Oh.
Alafu quarter final itakuwa kati ya Portugal na Spain.
Hiyo ni prediction ya Anto yani.
Spain. Imagine. Hivyo tu.
Alafu lakini najua pale mwisho yeye lazima anasema Bruno Fernandes atabeba hiyo kitu, si ndio?
Basi ni obviously na Bruno akibeba si ni
Obviously, captain wa club.
Ati obviously.
Ronaldo amebeba.
I will be here to give you wipes.
Obvious. Wewe ngoja hiyo England.
I'll be around.
England wanaenda kupatana na Ghana ilishinda jana.
England.
England iliwin, alafu mzee mwingine Belgium wakawin.
England inaenda kupatana na Belgium.
Hapo niko sawa buda.
Round of 16.
Harry Kane to score.
Msiunderrate Belgium.
Harry Kane to score.
Unajua Belgium jana imerudi ikapiga Senegal bana.
Harry Kane ni Belgium jana wameponea ponea. Kama wangeleta Bolingoli Lukaku ingekuwa mbaya.
Ah, lakini Senegal si opponent hivi hivi pia.
Senegal ni wanoma.
Senegal ni wanoma.
Wamejipanga.
Lakini huwezi compare Senegal na England versus Belgium.
Nenda na hii England, so travel tu uende.
But
Na kushoba na Saka.
Asi uende. Nenda England, si uende.
Saka atakuwa anaguza na ile one leg yake ya left.
Alafu hiyo left ivunjike.
Usikuwe hivyo. Mimi hata sikuambia Wissa avunjike.
ai.
Ah, Wissa alicheza lakini.
Unajua wase day one walituongea hapa sana vile tulidraw na Congo.
By the way.
Tulituongea sana jana, it was almost going. Ai.
Lakini msiongelee Kongo sana.
Sijui huyu Harry Kane huyu.
It is done, it is done.
Ghana inaenda kucheza na timu gani ile?
Ni nini na Kongo?
Ghana iko na nani? Ghana sijako na nani ile.
Ghana wako na timu fulani hapa.
Lakini Ghana pia wanaenda home.
Spain itawin obviously, niko sure.
Spain wanaweza songa lakini Colombia ni mbaya.
Ghana iko na Colombia. Ghana versus Colombia.
Hiyo game ni
African.
How do you see?
Mbona African teams tunapitia klabu kubwa
mbaya.
Imagine, yani sisi Cape Verde.
kubwa hivi?
Mkisema club kubwa mnamaanisha nini?
Sasa
Unajua kwa FIFA kuna zile rankings.
like ni
So huwezi linganisha ranking ya Cape Verde na Argentina.
Sasa basi na mbona huu rank 24 anapiga rank 6?
Kwa saa hii Argentina ndio inaongoza kwa ranking. Kama na for example nani?
Netherlands atolewa na nani?
Unajua Morocco kwa ranking ngapi?
Ni 7.
7
7, imagine.
Netherlands wako
6.
6.
6.
So na hapo
Hiyo
Huyo ameenda home.
hawashindani.
wanatoshana.
Germany ametolewa na nani?
Jamaa Paraguay.
Paraguay.
Paraguay yako rank 20 ama hata sijui ni 40.
Huyu ako huko mwisho, lakini Germany ako tuna mchezo yao.
Bas.
Germany nao yao ni tu vile tumesema pena hatuwezi jua.
Inaweza fika mahali game ikatae.
Unajua Germany ilikuwa mapena hatuwezi ongelea.
Sasa mbona mkaziwe mpaka penana timu iko huko nyuma?
Kitu Anto anajaribu kusema ni like ukiangalia vile fixtures za game za Africa, like timu za Africa zimepewa.
Timu zimepewa.
Bana ni kama wanataka tuende nyumbani.
Bwana, tunaonewa jamani bana.
Sasa Ghana iko na Colombia.
Tunaona.
Imagine.
Imagine
John Duran.
Sisi Cape Verde tumepatiwa Argentina aje?
Argentina, Congo walipewa England surely.
Mngepewa England
Yaani
Tungepewa hata timu nyingine jamani.
ama Portugal, si ndio?
FIFA wanataka tu tuende tu
Mnataka loss na say.
But lakini kitu nyeiko hatuogopi sisi kama Cape Verde tunakuja. We will be there.
Where will
Haya.
and we will win.
you be?
We will be there.
No.
And same to Ghana, we will win.
We want to shock the world.
Una support Ghana? Una support gani?
Hapana na Africa.
Africa ni gani una support?
Siniwaamshe kwa hizi ndoto zenu.
Ivory Coast ilishaenda home.
Ivory. Sasa umebaki na gani?
Maybe zote tu Ghana, Morocco.
Unaona by the time tunarudi hapa on Thursday, tuki have another podcast, it will be just premium tears.
Oh my God.
Imagine
Yaani itakuwa tu premium, nitakuwa nawaambia
Kuna mtu atalia yote.
Kwanza kwanza
kuna mtu atalia.
Na
Na si
Cape na si
itakuwa mimi.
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 Unajua wewe ushapenya.
Mimi niko fiti.
huyu ni wa England.
Mimi nimelia kidogo.
Hawezi fika mahali.
Kuna mtu atalia.
England na ile game walicheza jana, hawezi enda mahali.
England, imagine England versus Brazil.
Ile
Brazil itaua.
achana na hii, haiwezi.
Unajua Congo ikilose jana, unajua who called me was the first person to call and mock me?
Ehe.
Ayodi.
Ayodi. But Congo had a really nice game.
Aba Kongo unaona kama walienda
I don't know what happened hapo mwisho by the way.
Me I'll tell you one thing.
sawa.
In football hatutaki kujua umekuwa na game ama hujakuwa nayo.
Bado ambaye ni mwanaume wa mechi.
Buda umewin ama hujawin. Kwa futa ati sijui nimekuwa na game.
Kongo walienda down baadaye.
Huh?
They went down fighting, unaona?
Do you know that like Congo, like mimi nilikuwa na watch, like the game was so promising. Mimi nakwambia hadi like Roisha, what?
But finally premium tears.
But hii knockout imebamba.
Ah, usiseme hivyo. Hiyo ilikuwa behind the curtain.
Si ndio game imeanza sasa.
Ayodi, hii knockout imebamba.
Kalma.
Uliwatch vile France ilichapa Sweden. Na Sweden si timu ndogo.
Niliwatch buda. Si ndogo.
Waliwakeni kama ni watoi.
Lakini bana nakumbuka pia niliwaambia last time kwa hizi World Cup.
Akina Gyökeres. Jamani watu wa Arsenal.
Sasa Arsenal wako mbaya buda.
Cheki cheki. Anasema aje?
Yaani hao majamaa Yaani Gyökeres alikuwa tu pale kuenjoy. Yaani Saliba anatoi tu na yeye kama mtoto, man.
Akina Isak.
Yaani wako tu. Nakumbuka niliwaambia ile podcast ya kwanza, ile episode 1. I told you kwa hizi game zote za World Cup, timu yenye itakuwa na a person with personal brilliance ndo mwenye atasaidia timu.
Lakini
Ukiangalia game ya Ivory Coast, ile game ilikuwa imekataa 1-0. Walileta kijana ya Manchester United, Amad Diallo.
afanye ile kitu.
Amad Diallo.
Amad Diallo. Kuwachukua hata hiyo inaweza kuwa goal of the World Cup by the way.
By the way,
Hii tournament. Hiyo bao ya Amad. Na wachukua 1-2 bao.
solo goal.
Goal of the World Cup, ai bao zimepigwa
Yaani
But sasa
Ah, but anaongelea individual brilliance, like ile kubeba msee.
uliona bao ya Amad? Ule boys ametoka na ball huko kwa kona peke yake. Alafu anakuja anapewa tu 1-2 moja na amefunga.
Yeah. Ah, hiyo bao nayo ilikuwa moto.
Muona vitu Messi anafanya Argentina nyinyi. Au nyinyi mlikuongea tu.
Ah, ile ya Messi hatukatai.
Hey.
Achana na Messi.
But ile bao ya Amad nayo ilikuwa kali.
Yaani bao ni yeye mwenyewe ameicreate, amewachukua toka huko mwisho.
Ile bao ilikuwa kali. Si ati nini, ni among the best za hii World Cup.
Inaweza kwa hii World Cup inaweza kuwa among the best.
Solo goals.
But
Solo.
Hakuna solo goal nyingine.
ona nini Jane?
Ya Amad iko poa.
Ona mimi Jane, what I think. I think teams zinaweza lose ni zenye ziko na players wa Arsenal.
Eh, by the way.
Hao wamezoea ku lose by the way.
Wamezoea ku lose, so like losing 5-4.
Eh, hata yote sikuona akilia.
Portugal hatuna mtu wa Arsenal, si ndio?
Walai.
Eh, ni
Hamna, nyinyi mmepona.
Ni goma hiyo.
tushapenya,
Ah, nyinyi mnaweza penya
Ishapena.
tushapenya.
Argentina wako nayo kweli?
lakini bado.
But then talking of
Ah,
Hawana.
Argentina, nakumbuka time Messi akijulikana alikuwa na huu msee mwingine Di Maria ama alikuwa
Argentina hawana.
Di Maria.
nani jina? Yeah, Di Maria.
Di Maria.
Yeah, he retired.
Oh.
Yeah.
Di Maria alisha retire.
Di Maria asha retire.
Ah.
Yeah.
Because I think maybe the first time sasa nili in the World Cup nilipata the two. I think walikuwa in the same team.
Messi, Di Maria, yeah.
Si ndio? Yeah.
Hiyo 2022.
Argentina, yeah.
Wow. Anyway, wangesaidia mahali kama Kikuyu sijui nini.
Sasa ukiangalia game ya France na Sweden, uliona personal brilliance France wako nayo.
Kila mtu ni talent pale France.
Olise anaona pass zingine buda, unashangaa hii pass ameona aje?
Kwanza kuna bicycle kick ilipigwa hapo ikakataa kuingia.
Hii buda, hiyo ingekuwa goal of the tournament.
Morocco pia iko na ma individual brilliance kadhaa.
Eh, unaona kuchukua.
So unajua Morocco wanajitanga the African nini Brazilians. The African Samba
Eh,
Eh,
Boys.
hao majamaa wamecheza streets na wako sawa.
Samba Boys.
They know game.
Na ndio mimi nawaambia kama si England ni Morocco. Lakini sasa kama itafika finali Morocco na England, I'll give it to Morocco.